Wapendwa watazamaji wangu mnaofuatilia channel hii ya Nabii Mwonaji, ninawapenda sana, ninawapenda sana wanangu mahali popote mlipo duniani, na ninawakaribisha sana, ninawakaribisha sana kwa wakati huu tunapoenda kuwaletea somo la siku ya leo, na omba sana sana muweze kuendelea kufuatilia masomo haya. Na siku ya leo niko na mambo mengi ambayo ninataka kuwapa ili yaweze kuwasaidia mahali popote mulipo. Na kila mara, kila wakati ninapokuja hewani, ninakuja nikiwa na jambo jipya. Kwa hivyo, wapendo wangu, watazamaji wangu, ninakuomba sana, ninakuomba sana ukaweze kufuatilia kipindi hiki kuanzia sasa hadi mwisho wa kipindi hiki, na kupitia hapo utaweza kufanikiwa na utaweza kupata mambo mazuri. Kwa hivyo kuna watu wengi sana hapa duniani wameteseka, wametaka kujua adui wake ni nani. Watu wengi wanaenda wanadanganywa wakati wanapotaka kujua adui wake ni nani anayemtesa, ni nani anayemsumbua katika maisha yake. Na jambo hili nimelitafakari sana ili kusaidia watu waweze kuwatambua maadui wao. Yaani wewe mahali popote ulipo uweze kujifanyia hii sayansi. Hii sayansi ukifanyia wewe mwenyewe ikuletee matokeo na uweze kujua mubaya wako ni nani, adui wako ni nani. Kwa hivyo ninataka kukufunulia leo siri kubwa sana ya kumtambua mubaya wako, ya kumtambua adui wako, ya kumfahamu anayekuharibia maneno yako, anayekufunga maisha yako. Lakini ninakusihi utakapomuona katika hii science ninaenda kukupa, katika hii elimu ninaenda kukupa, usiende kuchukua panga kwenda kulipiza kisasi. Wewe utajua vile utakuwa unajiepusha na mtu kama huyu. Sasa wachawi mnao walipia watu mambo, nimekuja kuleta somo hili ili waweze kuwaona wale ambao mumewaharibia mambo yao, waweze kuwatazama, waweze kuwaona siku ya leo, na nitaweka wazi mambo mengi. Nitaleta masomo haya, nitakupea mambo matatu, masomo matatu hapa ndani nakupa wewe uchague njia ya kwanza, njia ya pili, njia ya tatu. Ile utaona utaweza kufikia ndio utaenda nayo. Kwa hivyo kila mtu atahakikisha kwamba kwa lile somo ninaleta ni njia gani atatumia ili aweze kufanikisha hili jambo. Na kila njia inaleta matokeo na utayaona hayo matokeo kabisa live, sio kupatisa, sio mambo ya kusema sema. Hiyo kitu unaenda kufanya wewe, utaona adui wako ni nani, utamtambua mtesi wako ni nani anaye kuharibia mambo yako. Haya basi, karibuni sana katika hili somo. Somo ni kuona mubaya wako, kuona adui wako, kuona mtesi wako anayekufungia mambo yako. Kwanza wanangu, ni waombe, unatakikana utafute kitu kinaitwa kisambu. Wakati nimekuwa Dar es Salaam, nimekula mboga ya majani ya mti wa kisambu. Hapa Kenya kisambu hawatumiangi kama mboga, lakini Tanzania nimekula mboga ya majani ya mti wa kisambu. Ule muogo unaitwa kisambu. Ule mti wa kisambu utafute majani yake. Ukisha kuyapata, kwa wale wa Tanzania najua Na maeneo mengine mahali wanapanda kisambu, visambu vinapandwa maeneo mengi. Kwa hivyo kama uko nchi ile ambayo unaweza kupata kisambu, ni majani yake unatafuta. Kisha ukitafuta majani ya kisambu, tafuta majani ya mbaazi. Kuna mti unaitwa mbaazi. Ukisha kupata mti wa mbaazi, chukua majani yake. Lakini yale majani ya kisambu, anza na yale ya juu, yale majani ya juu, yale machanga. Usichukue haya ya chini yamekomaa. Anza na yale majani ya juu, yale ambayo hayajakomaa sana. Hayo ndio unachuna, hayo ndio unachuna. Lakini basi utachuna tu majani yoyote ya mti wa mbaazi. Kwa hiyo basi, tunapoendelea hivi, tafuta kitu kinaitwa mizizi ya mti wa mgomba. Mzizi ama mizizi ya mti wa mgomba. Ukipata ile mizizi ya mti wa mgomba, vitu hivi vitatu enda ukaviweke pamoja, kisha ukaviunguze, yaani ukachome, ukapate unga wake. Ile unga utakayopata kutoka kwa mti wa kisambu, mti wa mbaazi na mizizi ya mgomba, hiyo vitu vikiwa vitatu, sasa mwanangu, utakuwa umekamilisha hili zoezi. Ukifanya hivyo, tafuta chungu. Utafute chungu, kama tuseme chungu ndio hiki, chungu. Sasa tuseme chungu ni ndio hii chungu. Chungu ndogo tu, tafuta kale kachungu, ile chungu ndogo. Chungu ya kuweka maji. Kile chombo kinaitwa chungu. Ukipata kile chungu, kisa utatafuta asali. Ukitafuta asali, mwaga ndani ya chungu. Weka asali ndani ya chungu. Ukisha kuweka chungu, asali ndani yake, kama utapata asali, tafuta maziwa, lakini maziwa mtindi. Yale maziwa mtindi. Kwa hivyo kama huna asali, tumia maziwa mtindi. Kama huna maziwa mtindi, tumia asali. Weka ndani ya chungu. Ukiweka ndani ya kile chungu, tafuta kioo. Nataka unisikize sana vizuri sana. Unaona kioo kama hiki? Tafuta kioo kama hiki. Unaona kioo kama hiki? Hiki kioo. Unaona kioo? Hii kioo, kuja tafuta ile dawa. Ile dawa tumetengeneza pale, ile unga umetengeneza ya mti wa mbaazi, mti wa kisambu na mizizi ya mgomba. Leta ile dawa ambayo umechoma, paka hapa. Unapaka paka kabisa hapa kwenye hii kioo unapaka. Ukipaka hiyo dawa, paka kabisa, paka. Ukipaka hii dawa hapa kwa hii kioo, sasa sema, enda kwa hiyo chungu, kile chungu chako wekelea juu. Ukisha kuwekelea juu hapo, unaona vile ninafanya. Ukiwekelea juu ya chungu, na ndani ya chungu kuna asali. Sasa kuja sema, kupitia dawa ya kisambu, kupitia dawa ya mti wa mbaazi, kupitia dawa ya mizizi ya migomba, nataka nimuone mubaya wangu kwa hii kioo, nimuone adui wangu anayeniharibia mambo yangu, anayeniroga, anayenifanyia ubaya. Unatia nia, unaweka manuizi yule mtu ambaye unataka atokee hapo, yule mtu ambaye unataka umuone, unaweka manuizi.
Ukisha kuweka manuizi yako, ukimaliza sasa kuja weka macho yako hapa kwa hii kioo, kikasie macho, kiangalie sana, kasia macho kwenye kioo, uangalie sana hiyo kioo, kiangalie kabisa. Kuna matukio utaanza kuyaona, na yule mtu yako ambaye amekuteza utamuona kwenye kioo, atakuja kwenye hiyo kioo. Lakini nakuomba ukimuona, hata kama ni ndugu yako, hata kama ni jirani, hata kama ni mtu wa karibu, usichukue panga kukata mtu. Wewe mtu wangu unayenitazama, wewe ukijua adui wako, usiende kulipiza, usiende kufanya jambo mbaya. Wewe ebukana na yeye, kwa sababu umemtambua adui wako. Jambo langu ni kusaidia uweze kujua adui wako ni nani. Hiyo ndio part 1. Kama unaweza kufanya hii njia, fanyeni. Na wewe unayenitazama mahali popote ulipo, na kuomba ufanye. Wacha kusema ati oh, wanasema sema maneno kusema sema. Hakuna maneno ya kusema sema hapa. Nabii Mwonaji, nimekuja nikuambie kitu ambacho utajaribu na utaona matokeo yake. Hii sipatisi. Mimi sipatisi maneno yangu. Ninakuambia maneno ambayo ninajua na nimeyafanya mimi mwenyewe, yameniletea matokeo nimeona. Njia ingine ya pili. Njia ingine ya pili, kwa wale watu ambao wanapenda kupika nyumbani. Nyumbani wanapikia kuni. Sasa hapa inatakikana watu ambao wanapikia kuni nyumbani ama jiko, unaenda mahali unapikia, unachukua ile chifu ambayo imelala. Kama mumepika jioni, chukua asubuhi kabla wakishe moto. Unachukua chifu iliyolala kwa moto asubuhi kabla moto kuwakishwa pale. Ukisha kuchukua ile chifu, tena enda tafuta kitu kinaitwa ndimu. Tafuta ndimu 7. Namba 7 iko na maana yake. Ukitafuta ndimu 7, hizi ndimu 7 silete nyumbani. Kata hiyo ndimu, kata na ikata, kata hivi, kata hivi, alafu yale maji ya ndimu finya, kamua yale maji kwa chombo. Ukisha kukamua yale maji kwa chombo chako, yale maji ya ndimu umepata, leta ile chifu, weka ndani, koroga. Unakoroga jifu na maji ya ndimu, alafu kisa weka manuizi kwamba wewe ndio ndimu, wewe ndio chifu. Ninapoenda kulala, ninaomba uniletee adui wangu anayeniroga, anayenifunga, anayeniharibia mambo, niweze kumuona katika maono, katika ndoto. Na mambo haya unapoyafanya ukitumia dawa yoyote hii, usiongee na mtu. Unaenda kulala peke yako na usiongee na mtu yoyote kama umetumia hii dawa. Sasa basi, hiyo dawa umekoroga jifu na maji ya ndimu, pakeni usoni, pakeni mwili wako wote, hakika pakeni mpaka miguu. Kama umeweka manuizi, umetiania, na uende ukalale. Na ukienda kulala usipokee hata simu, ulale, usiongee na mtu yoyote. Hakika nakuambia, kama vile Mwenyezi Mungu aisiavyo, mwenye alikuwa na kuharibia mambo yako, mwenye alikuwa na kuroga mambo yako, Mwenye alikuwa amefunga mambo yako atakuja, utamuona. Utamuona live katika hali ya usingizi, utamuona live, atakuja kabisa. Utamuona na utashangaa. Lakini nakusihi, utakapomuona mtesi wako huyu, usimuonyeshe kwamba umejua mambo yake. Wewe hiyo ni siri yako, kaa na siri yako, kwa sababu umejua mtesi wako, umejua adui wako. Hiyo ni part 2 ya kujua mtesi wako, adui wako, anayekuroga, anayekufungia mambo. Hakika mwanangu, mahali ulipo duniani, kama utalifanya jambo hili, ukipata matokeo utafurahia. Na mimi siji kupatisha, na kuja kukupa vitu ambavyo vya kweli na vitu ambavyo vitakusaidia wewe kujua mambo. Ndio maana chaneli hii ya Nabii Mwonaji ninapeana mambo mazuri ya kusaidia watu. Ninapeana mambo na siri nyingi, siri nzito. Tangu nilipoanza miaka 4 iliyopita, chaneli hii imeweza kusaidia watu wengi sana, mpaka watu wamenitafuta, nilikuwa nimenyamaza. Wameniambia, Nabii Mwonaji, tunakutaka uendelee kutuletea masomo mitandaoni, ulienda wapi? Nikawaambia nipo, sasa nipo. Wanangu mnaonifuatilia, nipo, na kila wakati nitakuwa naleta masomo mbalimbali katika channel hii. Jambo unalostahili kufanya ni kushare, ni kulike, ni kucomment, ni kusubscribe kwa hii channel, ili ninapotoa somo uweze kupewa ujumbe kwamba Nabii Mwonaji amepeana ujumbe. Daktari Nabii Mwonaji yuko hapa leo. Najua wananitazama waganga, wananitazama watu wazuri na wabaya, wananitazama watu wa kila aina. Na wewe kama uko na shida kama hiyo, unataka kujua mubaya wako, naomba uweze kufanya hilo jambo. Na kuna kitu kingine ambacho ni mimi Nabii Mwonaji niko nacho, ninawapa watu. Leo sijakibeba hapa, ningeonyesha live. Kuna vitu fulani niko navyo kwa wale ambao ni manabii, ni waganga, ama mtu yoyote anataka wakati analala analetewa darubini, anaonyeshwa kila jambo duniani. Kama kuna kitu kinatokea maeneo ya kwake, anakuwa anajulizwa, anakuwa anafahamizwa, anaonyeshwa maneno. Kama wewe ni mganga, una maono, una ndoto, na kuomba hiyo ukuje kwa namba yangu ya WhatsApp. Wale wanataka jombo ja kuona mambo ya siri, kuwatambua watesi wako, wakikufanyia jambo unawaona. Niko na kitu hicho. Kama mtu anakufanyia ubaya mahali, unamuona wewe ukienda kulala hivi unamuona. Kama kuna jambo linaenda kutokea unaliona, unaonyeshwa, yaani unaletewa taarifa. Kuna kitu cha kuleta taarifa, kuna kitu cha kuleta maono, cha kuleta kila kitu unachokitaka unakiona live. Hapo nawaomba wale wachungaji hawana maono, kazi yao ni mdomo, na waomba mtafute hicho kitu kwangu. Na wale waganga ambao mnasema ni waganga hamna maono, amujui, amuletewe taarifa zozote, na waomba munitafute. Mwanadamu yoyote ambaye anataka kukaa salama lazima awe analetewa ndoto ama maono ili aweze kujua kitu gani kinaendelea katika anga yake. Kama una maono, hauna ndoto, hauna mafunuo yoyote, Wewe umepotea. Wale mutataka kitu kama hicho, karibuni sana kwa Nabii Mwonaji, mutapata. Na nitakutumia mahali popote ulipo. Nitakutumia hicho chombo mahali popote ulipo. Part 3 ya kuona mubaya wako. Hii unachifanyia hapo mahali popote ulipo. Ni kutafuta kisambu. Kisambu inatumika kwa mambo ya kuona watesi, kuona wachawi, kuona adui. Unatafuta kisambu na mbaazi. Na hii ni jambo rahisi sana. Unatafuta kisambu, unatafuta mbaazi. Haya majani ya mbaazi na yale ya nini mbaazi na kisambu, yale majani ya juu unayachukua, unayaponda ponda. Ukisha kuyaponda ponda majani ya mbaazi, majani ya kisambu, yale maji yake umepata paka usoni. Kwa manuizi kwamba ninapaka kisambu na mbaazi, naomba niletewe mbaya wangu anayenifungia mambo, anaye nifanyie ubaya, niweze kumuona adui wangu, nimuone. Kupitia kwako mbaazi na kisambu, naomba munifunulie adui wangu nimuone live live katika maono yangu, katika usingizi wangu. Hakika ukipaka na ukaweza kulala, usiongee na mtu. Unapofanya dawa hii usiongee na mtu yoyote. Wewe ingia ulale. Hakika kama vile Mwenyezi Mungu aishiavyo, kama hiyo usiku ataingia katika eneo lako, kuna wachawi wanakuja kwa nyumba za watu, wakija wanaingia ndani, alafu wanawafanya mambo ndani, kiza wanawatumikiza, kiza wanaondoka. Kama kuna mwanga anakuja kukuwangia kwa boma yako usiku huo, utamuona vile anatokea kwa lango, vile anaingia kwa boma yako, utamuona vizuri sana, na chochote atakuwa anafanya kwa hiyo boma usiku huo utaona. Kama ataweza kuingia ndani ya nyumba yako, utamuona kabisa kabisa ndani ya nyumba yako, na kila anachokifanya utakiona na utamjua ni nani. Hii sipatizi, ninakuambia mambo ya kweli mbele za Mwenyezi Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Hii ni maarifa, maarifa makubwa sana, elimu kubwa sana. Ndio unasikianga Biblia inasema kwamba kuna mfalme anaitwa Sulemani. Kuna mfalme anaitwa Sulemani ndani ya Biblia. Huyo mtu aliomba hekima kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na alipoomba hekima kutoka kwa Mwenyezi Mungu, Mungu hakumupa utajiri, hakuomba utajiri, hakuomba chochote, akaomba hekima, na Mwenyezi Mungu akamupa hekima na akamupa utajiri mwingi. Na huyo mfalme Sulemani katika Korani, ndugu zangu Waislamu wanamuita Nabii Sulemani. Nabii Sulemani. Kuna maarifa mengi yamefichwa leo katika mtu anaitwa Nabii Sulemani. Sio kila mtu ataweza kufunza haya mambo ninayoyafunza. Hii ni hekima, hii ni maarifa, hii ni maarifa. Kuna mengi tunayoyajua hatuwezi kusema hapa kwenye video kwa sababu niko live. Kuna mengi siwezi kuyataja. Ndio maana wale ndugu zangu Waislamu wanasema Haruta wa Maruta. Kuna kitabu fulani kinaitwa Haruta wa Maruta, kiko na siri nyingi kubwa sana zinazozungumzia Nabii Sulemani na mambo makubwa. Mimi Nabii Mwonaji nimejaliwa na Mwenyezi Mungu kuwaletea Haya mambo yaweze kuwasaidia. Na mtakapoendelea kunifuatilia, kama uko na tatizo lolote, kama uko na shida yoyote, kama wewe kuna jambo unalolitaka, na kuomba uweze kuwasiliana nami kwa namba ambayo utaona hapo chini, ili tuweze kuongea, tuweze kusaidiana. Kwa hivyo wapendwa watazamaji wangu, leo sitaki kuenda sana kwa hii mambo ya kuona mtesi wako. Nataka niisie hapo. Lakini pia kuna kipindi kinakuja, kuna somo lingine linakuja, na kuomba ukaweze kuendelea kutegea somo linalofuata. Baada ya hili somo, kuna somo lingine linadondoka katika chaneli ya Nabii Mwonaji. Ninawapenda sana, ninawapenda sana wanangu. Ninawapenda sana wa Kongo, watu kutoka Kongo. Wale wa Kongo mnaonifuatilia ninawapenda sana. Na wako watu wengi sana kutoka Kongo nimewasaidia. Kuna watu wengi sana ndani ya nchi ya Burundi. Wale wa Burundi ninawashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Kuna watu wengi walio Rwanda, nchi ya Rwanda. Mwenyezi Mungu awabariki. Kuna watu walio nchi ya Malawi. Ninawaombea Bwana awabariki, mnanifuatilia. Kuna watu wako Zambia wananifuatilia, Mungu awabariki. Kuna watu wako kule Tanzania, Mungu awabariki. Kuna watu wako Uganda, Mungu awabariki. Kuna watu wa Kenya, Kenya wanachangamuka, Kenya wanawaka kuwaka, Mungu awabariki. Kuna watu wako Italy, kule Italy watu wananifuatilia, Mungu awabariki sana. Wale wa Afrika wenzangu mlioko kule Italy, mlioko Uarabuni, Saudi Arabia, Omani, kule Dubai, Amerika, nimewaona sana Amerika mkinifuatilia na mkinipigia simu na washukuru sana. Hata wale wako Germany, Ujerumani, ninawashukuru sana. Ninawashukuru sana. Mahali popote mnanitazama wanangu, mimi ninawapenda kwa upendo wa dhati. Ninawapenda sana na ninafurahia sana kwa sababu ya kunifuatilia, na mimi niko tayari sana kuwasaidia mahali popote mnapohitaji msaada wangu. Nitafute katika hiyo namba ya WhatsApp yangu, ndio namba ya mawasiliano tena, ili tuweze kusemezana. Asanteni sana, nawatakia Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki hadi kipindi kingine kinachokuja hewani.